Rais Uhuru Kenyatta ameondoa marufuku ya ununuzi wa magari yanayobeba abiria 14, marufuku ambayo huenda ni habari njema kwa wamiliki wa matatu wa humu nchini. Rais alisema haya katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa kulipa nauli kwa kutumia kadi maalum. Na kama Francis Mtalaki anavyoripoti, rais pia aligusia swala la usanii wa michoro na picha kwenye magari ya uchukuzi wa umma.
Rais Uhuru Kenyatta alifika hapa katika jumba la KICC kuzindua mpango wa kulipa nauli kwa njia ya kadi, lakini kando na kuikubali teknolojia hii, kapu lake kwa wamiliki wa matatu lilisheheni habari ambazo zilitajwa kuwa njema kwa wamiliki wa matatu.
That a blanket ban on the 14-seater PSV, especially for long distance and rural transport, may not be appropriate at this time.
Marufuku hiyo bila shaka ni afueni kwa wamiliki wa matatu ambao kwa mara ya kwanza wamekubaliana na serikali kuhusu jinsi mpango huo utakavyotekelezwa, huku kaunti ya Nairobi ikitazamiwa kuwa kielelezo cha mpango huo.
We have one, reintroduced the breathalyzer, popularly known as the alcohol probe, to curb drunk driving, which is a major cause of accidents.
Magari hazijakuwa replaced na population ime increase, magari hazi increase. Magari sasa zikienda barabarani utakuta zimeharibika barabarani kwa sababu zimezeeka.
Huku sekta ya uchukuzi ikipania kubadilisha jinsi wanavyoendesha biashara yao, Rais Uhuru Kenyatta aliwaunga mkono wamiliki ambao kwa upande mmoja wangetaka kutia nakshi au kurembesha magari yao kupitia maandishi au hata michoro. Ujumbe huo wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na kutia nakshi magari haya huenda basi ukabadilisha taswira katika sekta ya uchukuzi. Magari aina ya Probox na Noah ambayo katika miji kadhaa yamependelewa na abiria yameibua malalamiko kutoka kwa chama cha wamiliki wa matatu.
Magari ambayo yanaitwa Probox, Wishes na Noah zikaanza kutokezea vichwa.
Katika kipindi cha mwaka uliopita, ajali zilizoripotiwa zimepungua. Waendeshaji bodaboda sasa ndio walengwa katika azimio la kupunguza ajali zinazoripotiwa kila mwaka.
Accidents katika magari zimeanza kupungua, lakini upande ya bodaboda zimeanza kuongezeka. So pia upande hiyo labda tujue vile tutasaidiana.
Kinachosubiriwa sasa ni iwapo mageuzi haya yataleta sura ifaayo katika sekta ya uchukuzi. Francis Mtalaki, KTN Leo.